Target inayofuata mara baada ya kuangamiza Gaza na kuifanya Gaza kuwa magofu, kuifanya Gaza kuwa sehemu ambayo haina nyumba, imekuwa ni kama vile dampo. Target inayofuata sasa hivi ni Lebanon. Lazima na Lebanoni na wao wafanywe kama Gaza. Na baada ya kutoka kwa Lebanon, target yao inayofuata ni Syria. Lengo ni nini? Usifikiri haya mambo yanaenda bila malengo. Wewe ndio unaenda bila malengo. Haya mambo yanakwenda kwa malengo. Lengo ni nini? Lengo ni papatikane kitu kinachoitwa Greater Israel. Hawa mashaitani, hawa wazayuni, hawa Yajuju wa Majuj, lengo lao kubwa ni kutengeneza kitu kinachoitwa Greater Israel, ambalo lazima limege maeneo kadhaa katika nchi. Lazima limege eneo kidogo katika Iran, lazima limege eneo kidogo katika Lebanon, lazima wachukue ile Palestine yote, na lazima wamege eneo katika eneo la Syria. Hasa hatua inayofuata sasa hizi, juzi tumeona wameshambulia eneo la pale Beirut, pale mji mkuu wa Lebanon. Lengo kubwa ni kuweza kuhakikisha na pale napo wanapachafua. Kubwa zaidi pia juzi wamemuua kiongozi wa Hamas, msemaji wa Hamas. Huyo ni msemaji tu, wamemuua msemaji wa Hamas. Yule ni msemaji kama msemaji. Wamemuua akiwa katika mji wa Tehran ndani ya Iran. Huenda ukawa unalaumu kwamba huenda Irani kwa nini wameruhusu kiongozi kashambuliwa, labda Iran hawana security nzuri. Acha kuwalaumu ndugu zangu. Hawa mashaitani hawa Yajuj wa Majuj ni watu ambao wana IQ kubwa mno katika akili zao, wanafikiria, wana fikra pana sana, wana IQ kubwa, wana IQ kubwa sana hawa watu. Sasa wewe ndio uende ukawa hujui nini kinaendelea, lakini Qur'ani na Sunna vishaweka wazi kwamba sasa hivi kitu ambacho kinaenda kufuata ni hichi ambacho kinaendelea kutokea, ni kwamba hawa Wazayuni, hawa Yajuj wa Majuj lazima waweze kuchukua lile eneo, lazima wafanikiwe kuchukua ile eneo. Na unavyoona hivi kilichoanza pale ni mwendelezo wa wanasema nini? Kiarabu tunasema Mtume anasema malhama, vita kubwa yani ni mwanzo wa vita kuu ya dunia, vita ya tatu ya dunia. Unavyoona pale Mashariki ya Kati, Ulaya Mashariki pale Russia na Ukraine wanaopigana. Unavyoona pale Mashariki ya Kati baina ya Gaza au Irani na Israel wanavyopigana. Hiyo yote ile ni dukuduku na mwanzo wa vita ya tatu ya dunia. Unachokiona pale ni kwamba hakitoweza kupoa tena. Kile kinachoendelea pale kitaendelea mpaka anarejea Masihi, mpaka anakuja Imamu al-Mahdi, mpaka anakuja Dajjal, mpaka anauliwa Dajjal, kitaendelea. Atakayekuja kufanya hali iwe salama na shwari duniani ni Masihi ibn Maryam alayhi salam peke yake. Huyu ndiye atakayekuja kufanya hali iweze kuwa shwari, hali iweze kutulia duniani, arejeshe uadilifu, arejeshe amani, arejeshe ule uchamungu kwa watu katika dunia hii ambayo tunaishi. Na kile ndio ambacho kinaendelea sasa. Ili aje Masihi lazima kupigane vita, lazima duniani miundombinu itapotea, miundombinu itabomoka, lazima itakuwa ikiwemo haya mambo ya teknolojia. Kuna mtu anafikiri labda Masihi atakapokuja atakuja atasajili laini kwa fingerprint, atakuja atakata tiketi ya basi apande aende Mbeya, atakuja atakata tiketi ya ndege apande aende Mbeya, aende wapi sijui huko. Ndugu yangu, haya mambo Masihi atakapokuja hatayakuta. Dunia hii tunayoishi hivi, tunavyoviona hivi, ndege, magari, masimu haya manini, hivi ni vidanganyiro vya muonekano tu, ni vijipambo, vitaondoka vyote baada ya malhama, baada ya vita ya tatu ya dunia, vyote vitaondoka hivi. Maisha ya watu yatarejea kama maisha ya manabii tena. Haya masimu manini yote yataondoka, kwa sababu patafika stage wewe mwenyewe utaitupa simu. Baada ya makombola kupigwa huko, network hakuna. Nafikiri juzi mmeona advertisement baada ya kuona waya umecheza huko baharini, Watu walikosa huduma za internet Afrika hii mashariki nzima hii. Hasa itafika stage watu watakosa kabisa internet, yale mawaya yatapigwa, yatagongwa yale mawaya. Mwisho wa siku mtu utakosa kutumia huduma za internet. Huyo sio Elon Musk nani naye huko Marekani, maseva yake yatakuwa yashapigwa, utakosa kutumia hiyo ya satellite, utatupa simu mwenyewe, kama ilivyokuwa kwa mtu wa magari. Mtu wa magari na yeye mafuta yatakuwa hayaji huku, sababu mafuta ili yaje lazima yapite baharini ndio yaje huku, mafuta yatoke nje yaje huku. Hasa mafuta yatakuwa hayaji. Angani kuna mandege ya vita, ardhini kuna magari, baharini kuna manowari za vita. Mafuta yatakuwa hayaji. Mwisho wa siku wewe utatupa gari lako mwenyewe bila kuambiwa, bali ache hapo, utaondoka. Kama unavyoona ndugu yetu wa Ghaza pale, mtu alikuwa na magari, alikuwa na vitu kadhaa kadhaa, mali, lakini ameziacha, ameondoka ili kuinusuru nafsi yake. Kwa ndugu zangu, tuache kulala. Tupo zama za mwisho, tupo wakati wa mwisho, tunaingia katika kiyama. Tuache kulala, tuache kulala, tunalala sana. Kuna watu hata habari hawajui, maskini hawana habari kwamba huyu anayefanya haya yote ni nani, wanaohangaika pale ni nani, wanaofanya hivi kwa nini wanafanya, hawana habari. Jamaa wamehangaika, wameua familia yule Ismail Haniyeh, Allah mrahamu. Wameua familia yani ya watu 10. Wameanza mtoto wake, wameanza watoto wake wote, wamefuata yeye. Subhanallah, mtihani mzito sana. Sasa hawa jamaa walimtraki kwa kutumia kile kile kifaa cha simu. Yaani hizi simu tunasema ni moja katika silaha zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatumia hizi hizi simu kuweza kutupata details zetu, wakitaka watukamate kiurahisi. Ndio maana serikali nyingi duniani zinahamasisha wananchi wake watumie smartphone, kwa sababu wakitumia smartphone itakuwa ni kazi rahisi sana wao kuweza kukutrack wewe na kukufuatilia na kujua wapi ulipo pindi unapokuwa na kuhitaji. Inakuwa ni rahisi sana kuweza kukukamata na kukufanyia ambacho wao wanakitaka. Simple sana. Nafikiri tunaelewana. Wao wanasema walimtumia tu linki kwenye WhatsApp na bwana sijui aliclick sijui alifanyaje, ila wakajua location na sehemu atakayokwenda kulala ni sehemu gani. Kwa ndugu zangu, mambo haya hayatokei kwa bahati mbaya.